Rasi nimenyolewa. Jamani, jela ni mbaya kweli, jela ni mbaya, tuogope.
Mama yangu. Hivi.
Ila kilichonipeleka jela jamani ni kitu kidogo, yani sio kesi eh?
Ouais, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Eti kwamba nimempa mwanafunzi mimba hivi jamani, kweli huu ni yani ni uonevu kweli eh?
Le monde part en couille.
Cheki, mimi mwanafunzi nilimtongoza sawa, na akanikubalia, sio kwamba nilimpaka. Tulitongozana tukakubaliana, tukaenda kufanyaje? Tukaenda sasa hivyo hivyo kukulana. Umesikia? Cha kushangaa mwanafunzi amebeba mimba na kuja kukamatwa mimi Sure Boy.
Mama yangu. Sasa
Sina maisha sasa hivi, nywele zangu planti zimenyolewa na yana upaya cheki, nywele zangu planti zimenyolewa jamani, Sure Boy eh. Ila mimi ningependa kuiomba serikali iache uonevu, bora basi hapo angegeuza. Kama mkipeana mimba wote mnaenda jela, au mwanamke anaenda jela, mpatilishevo basi kidogo, ila si wote tunasikia utamu. Sio kwamba na mpaka tunaelewana, tunasikia utamu wote, mwanamke utamu na mwanaume utamu, lakini sio kwamba eti nampa mtu nampa mimba naenda mimi jela mwanaume tu. Sisi wanaume jamani, tunalaana gani? Ah, sawa Sure Boy, ngoja yani sina sasa hivi mwili nimekonda, nywele zangu plancha hamna, kisa mwanafunzi. Ila huyo sawa tu, huyu rais tuone huruma eh, cheki nilivyokuwa sina mbele wala nyuma, sijui huku ndo mbele, sijui huku ndo nyuma, au huku ndo mbele au huku ndo nyuma.
God have mercy upon us. Mama yangu. Sasa hivi.
Sasa mimi napenda kuambia serikali, Mama Samia, tukeusie basi tunavyo wapo wanafunzi mimba au tunatongozana wote tunasikia utamu
Ya tu. Mama yangu. Sasa
Kocha mimi nikomea hapo hapo nikakope kope hata hela ya kula, maana sasa hivi maisha sina.
hivi.
Nilikuwa na plant ya hela kisima, sasa hivi nampikia kisima anipokei, kisa nilimpika na monke. Sawa, kocha nikakope kope au niende wapi? Niende hata kwa mama para nikanandi nikaokote okote maukoko huko nile niosha hata ma.